Nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na mpendwa wetu Benjamin ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Ndugu zangu, tumuombe sasa kwa unyenyekevu Mungu Baba wa milele kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tuitikie, twakuomba utusikie. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Twakuomba utusikie. Tuwaombee pia wote wanaohuzunika kwa kifo cha mpendwa wetu huyu Benjamin. Mungu awape nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Twakuomba utusikie. Tuombeane pia sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba utusikie. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sasa mwili ushushwe kaburini.
Ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu. E Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema.
Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu. Bwana, e Bwana, e Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, e Bwana, kwa maana zimekuwako Maana zimekuwako tokea zamani, kwa maana zimekuwako tokea zamani, kwa maana zimekuwako, kwa maana zimekuwako tokea zamani, kwa maana zimekuwako tokea zamani.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake ndugu yetu Benjamini toka maisha ya uzima huu. Tumeshaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Sasa ni wakati wa kuweka udongo kwenye kaburi kama ishara ya mazishi. Kwa hiyo naomba wazazi, baba na mama, tafadhali, kaka na wadogo zake, kaka na dada wa marehemu, wakubwa na wadogo, mwakilishi wa mashangazi awe tayari, mwakilishi wa watawa wote na mwakilishi wa shirika la Precious Blood tafadhali. Wakati huo ni muombe baba wa ubatizo Bwana John Richard Mgaya, mwakilishi wa shangazi, mashangazi wote, mwakilishi wenu, wajomba, tafadhali tunaomba mtusaidie njia tumalize hii shughuli, alafu tusaidie njia, tusaidie njia, turahisishe hili zoezi. Mama wakubwa na wadogo tayari, baba wakubwa na baba wadogo. Nimuombe mkurugenzi mkuu wa shirika la hifadhi za jamii, shirika la taifa hifadhi ya jamii, mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii, Bwana Mshomba, tafadhali naomba tutoe njia upande huu, tumpishe mwajiri wa marehemu aje kuweka udongo. Mwakilishi wa majirani wote, aidha Bwana Datusi au Bwana Maingu, ndugu Datusi au Bwana Maingu, mwenyekiti wa mtaa, mwakilishi wa kamati tendaji ya parokia Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, mwakilishi wa jumuiya, mwakilishi wa jumuiya, mwakilishi wa kutoka Mwanza, mwakilishi kutoka Mbeya naye asogee, mwakilishi wa marafiki wa Benjamin, mwakilishi wa marafiki wa Benjamin, wa marehemu Benjamin,
Moyo wangu umekuwa
mwakilishi wa wajukuu wa Mwakabungu,
hawana yeye anaosoma ni ile ya Mataji,
mwakilishi wa marafiki wa familia Bwana John Kesi.
anasoma ile ya Mataji.
Bwana John Kesi, wakilishe marafiki wa familia.
Mwambie atakabidhi naje kuweka yuko kabisa, yuko pale. Huyu anatumia majina ya Mataji.
Mwakilishi wa marafiki kutoka Morogoro,
Acha yeye, mwache, usimwambie,
mwakilishi wa marafiki kutoka Morogoro,
usimwambie.
mwakilishi wa British Legion Club, mwakilishi wa British Legion Club, mwakilishi wa Gymkhana Club, mwakilishi wa wanafunzi waliosoma na marehemu Uru Seminary, mwakilishi wa British Legion sijamuona, mwakilishi wa Gymkhana Club sijamuona, marafiki wale waliosoma na marehemu Uru Seminary, mwakilishi wa wazazi wa wanafunzi waliosoma na marehemu Benjamin Uru Seminary, mwakilishi wa George's Club,
Jerry
mwakilishi wa majirani wa Tabata na Mbezi, majirani wa familia ya Bwana na Bibi Ikongo Tabata na Mbezi,
nawaona
mwakilishi wa parokia kuu tayari, mwakilishi wa kwaya ya familia takatifu tafadhali, mwakilishi wa Vodacom, mwakilishi wa Vodacom,
kwa nyuma yako
Mr. and Mrs. Jerry Masaga, mwakilishi wa ukoo wa Nshimba wa Tabora, mwakilishi wa maujaji wa Roma mwaka 2015, mwakilishi wa Metro Life, Meticulous Insurance, Mr. and Mrs. Geoffrey Mulungu from Botswana, Mr. and Mrs. Geoffrey Mulungu from Botswana. Tayari.
tayari,
Mutafurwa family, ukoo wa Mwakosia,
tafunika juu kwa sababu chini tumeshateremka. Utamwachia sana kataweka juu.
PR Social Club, mwakilishi wa watoto wa mitaani ambao marehemu alikuwa anawasaidia, inaitwa James Foundation.
Padri akimaliza kabla hajaanza kufunika, padri amalize kwanza kufunika.
Tumemaliza utaratibu wa kuweka udongo, sasa namrudishia Baba Padre kwa ajili ya kuendelea na ibada ya mazishi.
Sala ya mwisho. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba tujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Sasa ninaomba tufanye utaratibu, uwekwe mkeka. Anayehusika tafadhali weka mkeka, alafu tufanye utaratibu wa kulaza. Wale wajenzi muwe tayari kwa ajili ya kuja kulaza chuma, tayari kwa maandalizi.
Sasa
Tunaomba sasa mweke mfuniko.
Ndalo.
Iko sawa, haina shida.
Asante.
Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Wimbo wa kusimika msalaba. Sasa asante kwaya. Sasa tutaweka mashada. Niombe kuwakumbusha wale wote mliotajwa kwenye utaratibu wa kuweka udongo, pia mpo kwenye utaratibu wa kuweka mashada. Kwa hiyo msiwe mbali ili tuweze kumaliza zoezi hili. Anayeanza ni baba padri na mapadri wengine kama wapo, alafu watafuatia wazazi, baba na mama. Mashada, shada la msalaba. Naomba tafadhali mpishe njia, hiyo ni njia. Marafiki zake na marehemu, tusaidie kidogo, tufungue hiyo njia,
Shada la msalaba, kuna shada la msalaba hilo, la msalaba. Hilo la msalaba hilo.
tusaidie tufungue hiyo njia, vinginevyo naomba tuondoke hapo. Naomba tafadhali turudi upande kule nyuma kidogo. Naomba tafadhali tufungue njia hii, tutakwama, tutakwama. Wazazi wa marehemu Benjamin Sydney, iko
Yote yanafanana. Yote yanafanana.
Alafu watafuatia kamati tendaji baada ya wazazi, kamati tendaji ya Mtakatifu Josefu. Alafu kaka na wadogo zake marehemu, kaka na dada wa marehemu, msogee jirani, naomba njia, tunaomba njia tafadhali. Wakina kaka na wakina dada wa marehemu, tafadhali njooni. Baba mzazi wa ubatizo wa marehemu Benjamin, Bwana John Richard Mgaya, mwakilishi wa watawa wote. Mwakilishi wa shirika la Precious Blood, mwakilishi wa mashangazi,
Pale.
unajua familia kwanza, shangazi na wajomba tayari. Okay. Tunamwomba mwajiri sasa, Mkurugenzi mkuu wa shirika wa mfuko wa hifadhi ya jamii, mwakilishi wa serikali ya mtaa, mwenyekiti au mjumbe, mwakilishi wa majirani Bwana Datusi au Bwana Maingu, mwakilishi wa jumuiya, mwenyekiti wa jumuiya, mwakilishi kutoka Mwanza na mwakilishi kutoka Mbeya,
Kashasha kidogo, wote hawajasogea. Mwanza wewe.
Mzee. Naweka random kweli. Mzee umekaa katikati sasa. Mzee, umekaa katikati watu wanakosa picha. Yaani ungekaa pembeni kidogo ili mnageana hivyo hivyo ili wapate picha.
Mr. and Mrs. Tryphon Rutazamba. Wakati huo mwakilishi wa marafiki wa marehemu Benjamin Davis Msaki au jirani, ngoja, mwakilishi wa wajukuu wa Mwakabungu Stanley, marafiki wa familia Bwana John Kesi, mwakilishi wa bodi ya Vodacom, mwakilishi wa marafiki kutoka Morogoro, from Morogoro, mwakilishi wa marafiki kutoka British Legion, na mwakilishi wa Gymkhana pia ajiandae. British Legion na siwaoni. Mwakilishi wa wanafunzi waliosoma Uru Seminary pamoja na marehemu Uru Seminary waliosoma na marehemu,
Naona hiyo changamoto.
mwakilishi wa wazazi wa wanafunzi waliosoma na marehemu Benjamin Uru Seminary, mwakilishi wa wazazi Balozi, Mheshimiwa Balozi Mulamula,
Sawa, kuelekeza ni vigumu hapo.
Ngoja tutapewa pale kadi.
Mwakilishi wa George's Club, mwakilishi wa majirani wa Tabata na Mbezi, majirani wa familia Tabata na Mbezi.
Ukishapita hivi. Pita hivi, pita hivi ukiwa huko ndani.
Bwana Patrick Mbedule, mwakilishi wa parokia kuu ya Mtakatifu Yosefu. Patrick Mbedule. Wakati huo mwakilishi wa kwaya ya familia takatifu naye asogee.
Chukua kwa alafu pita huko upate picha.
Familia ya Bwana na Bibi Jeni Masaga. Wakati huo naiomba familia ya na ukoo, mwakilishi wa ukoo wa Mshimba wa Tabora, mahujaji wa Roma mwaka 2015, mjiandae muwe jirani hapa. Mwakilishi wa Metro Life Meticulous Insurance, Mrs. Geoffrey Mulungu from Botswana. Familia ya Mtafurwa, familia ya Mtafurwa tafadhali. Ukoo wa Mwakosia, ukoo wa Mwakosia. PR Social Group mjiandae. PR Social Group mjiandae. Mwakilishi wa Toplis and Harding, mwakilishi wa Toplis and Harding, mwakilishi wa Assemble Insurance, mwakilishi wa Assemble Insurance tayari. Marafiki wa dada wa marehemu majirani, familia ya Mzena, familia ya Mzena, Wawata. Sasa mwakaribishe waombolezaji wengine wote ambao wana mashada. Waombolezaji wengine wote ambao wana mashada wanaweza kuyaleta kama ukoo umeandikisha, lakini pia bado tunayo mashada hapa. Dada wadogo, dada wadogo, dada wadogo, Nenda kachukue. Haya, James Foundation mwakilishi. Mmoja, mwakilishi mmoja.
Ngeekea pia upate picha.
Nenda chukua shada uweke, umeshatangaza. Wewe chukua shada uweke. Yale haya yatawekwa baadaye kwa sababu sasa tumesahau, lakini niliita mama wakubwa, Mama Chogo tafadhali. Uliwaita au kusikia? Kama kuna yeyote ambaye anafikiri kwamba tumemsahau atupe radhi, lakini anaweza kusogea tukampa shada akaweka. Tayari. Nirudie tena, marafiki wa Beach Vision na Gymkhana Club hamjaonekana huku mbele.
Ngoja hapo hapo nakupa huo. Ngoja nakupa. Ngoja unapewa.
Mr. Ruigo, nashukuru umeweka shada. Yameisha. Tumemaliza, mzigo umeisha. Tunawashukuru wote mlioweza kushiriki katika utaratibu wa kuweka mashada. Onyesha na hiyo. Mpelekee mama mpe na hii ya mwisho. Basi wale ambao tunazo leaves za maua hapa, wale ambao wangependa kumwekea kumpamba kwa maua Marehemu Benjamin, tunazo lile ua moja moja, basi wapite hapa wachukue na kuweka kumwekea maua. Ni Rose.
Haya, kila mmoja achukue kipande cha ua hapa aweke. Yako mengi hapa. Moja moja yako mengi. Waje kwa familia za Rutageruka na Mulamula family. Weka. Unajua tunatoa wanakwaya, tunawakaribisha mje mweke banchi za mje mweke maua. Simama pale wakabidhi wanakwaya pale.
Mtumishi mwema na mwaminifu, mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Ulikuwa mwaminifu juu ya machache, nitakuweka juu ya mengi.
Mtumishi mwema na mwaminifu, mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Yeah.
Kwaya, kwaya, kwaya. Sasa tunarudisha kwenye mamlaka ya padre kwa ajili ya utaratibu mwingine. Karibu baba padre.
Nasi tuhitimishe kwa baraka.
Kabla ya baraka ya mwisho, nimkaribishe mwakilishi wa familia kwa ajili ya neno la shukrani. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Bwana, kwa niaba ya familia ya Ikongo na familia ya Mwakabungu, tunaendelea kulitukuza sana jina la Mungu kwa zawadi ya maisha ya kijana wetu Sydney kwa miaka hiyo 33. Lakini kama tulivyosema kanisani, tunashukuru sana kipekee baadhi ya makundi ambao wamekuwa pamoja nasi tangu mwanzo, tukianza na paroko msaidizi, mapadri wote tulioshirikiana nao kwa siku ya leo, watawa, waamini, kwaya, jumuiya na wana kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, wamisionari wa shirika la damu azizi ya Yesu na watawa waabudio damu ya azizi ya Yesu, watawa wadada wadogo wa Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa NSSF, wafanyakazi wa NSSF makao makuu na Kibaha Pwani. Shukrani kwa madaktari wa Muhimbili, shukrani kwa uongozi wa NIC, Vodacom, NMB, WCF, St. Joseph Cathedral High School, CDTF, taasisi za bima mbalimbali, Gymkhana Club, British Legion, bima kijiji chetu, Continental Re ya Kenya. Shukrani kwa majirani Kitega Uchumi, Tabata, Mbezi Beach, Kinondoni Shamba. Pia tunawashukuru marafiki wa marehemu na marafiki wa familia. Shukrani kwa ndugu na jamaa waliosafiri kutoka Mwanza, Morogoro, Arusha, Dodoma, Mbeya, Botswana na pia walioungana nasi kutoka Kenya, Australia, Marekani, Belgium, Uingereza na Nigeria. Shukrani kwa uongozi wa mtaa na kata ya Kivukoni. Shukrani kwa wahudumu wa makaburi ya Kinondoni. Pia tunawashukuru watu wote tulioshirikiana pamoja. Tunasema kwamba sisi kama familia hii kazi peke yetu tusingeiweza. Mmetusaidia sana na hatuna cha kuwalipa, bali Baba wa mbinguni atawalipa. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana mwakilishi wa familia. Kwa hiyo tunarejesha utaratibu kwa baba padre kwa baraka ya mwisho.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu anakuwezesha kumhifadhi ndugu yetu hapa katika makao yake, tukiamini kwamba mwili wake umelazwa hapa ukisubiria ufufuko wa mwili. Tunakuomba tubariki sote, utulinde, tudumu katika kuwa wamoja. Ndugu yetu apate rehema kwa Mwenyezi Mungu, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele wape Bwana, apumzike kwa amani. Atukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Tunaokimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingia hatarini. Ee Bikira mtukufu na baraka. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni kwa amani. Asanteni.
Asante sana. Asante sana baba padre. Sasa kwanza fanya utaratibu wa kuhamisha. Wataalamu wetu wa ujenzi hapa, tunaomba tusaidiane, tushirikiane, tuhamishe kwanza ya mashada, tufanye kufunika alafu.